Mambo vipi? Kama kawaida tena tumekuja na udhamini wa Gospel Package, au sio bana? Na leo nimekutana na mtu mzito sana upande wa vijana. Tunahitaji tujue kwamba kanisa lina mchango gani kwa vijana na vijana wana mchango gani kwa kanisa. Je, taifa linazungumziaje vijana? Na mimi ni Baraka Danford, Badalo Official ndani ya mitandao yote ya kijamii, na sisi kama Gospel Package tumeamua kulivalia njuga swala zima la vijana, au sio? Na leo tunapiga story moja kwa moja, nikupeleke mahali ambapo tutapiga story. Niko na mwanadada. Mwanadada, kwanza umependeza.
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Faraja Charles Mgona.
Ke Faraja. Una cheo gani kwanza? Tuambie.
Katika kanisa ni katibu wa idara ya vijana hapa Kanisa Kuu Cathedral.
Ya, mtazamaji, moja kwa moja tupo mahali sahihi kabisa kujadili swala zima la vijana, au sio? Hivi ninaweza nikawa nakosea nikisema kwamba kanisa ni taasisi?
Hapana, hujakosea. Kwa kweli kanisa kweli ni taasisi kwa sababu ni kitu ambacho kinajumuisha vitu vingi ndani ya kanisa.
Sijakosea.
Kwa hiyo ni taasisi kwa ujumla.
Okay. Ila ni taasisi ya kidini, sio?
Ndio, ni taasisi ya kidini.
Ah, okay. Kwa upande wa taifa, taifa linamzungumza kijana kama ni nguvu kazi ya taifa. Vipi upande wa kanisa? Wanamchukuliaje kijana ndani ya kanisa?
Kijana katika kanisa kweli ni nguvu ya kanisa, na ukitaka kuangalia nusu ya kanisa ni vijana.
Okay.
Kwa hiyo kiujumla kabisa kanisa ni nguvu ya kanisa. Yaani nguvu ya taifa ni nguvu ya kanisa pia.
Ya taifa kanisa.
Kwa hiyo kanisa kama kanisa pia linajumuisha vijana ambao pia vijana wao wakijitambua ni nguvu ambayo katika kanisa inatumika.
Okay, kumbe kwamba kanisa haliendi mbali sana na taifa, kwamba linamchukulia kijana kama nguvu ya kanisa, then taifa linamchukulia kijana kama nguvu ya taifa.
Ndio, haliendi mbali kabisa. Ni sahihi.
Okay. Hivi vipi mchango wa kanisa kwa kijana au kwa maendeleo ya kiuchumi kwa kijana? Nguvu ya kanisa kwa maendeleo ya uchumi wa kijana.
Kwa kijana. Nguvu ya kanisa kwa maendeleo ya kiuchumi kwa vijana kiukweli kuna changamoto kubwa sana. Kwa sababu unaweza kukuta kijana anakimbilia labda kanisani, anajua amefika kanisani kila kitu atakipata labda kanisani. Lakini unaweza ukakuta ukafika kanisani ile nguvu ambayo uliitarajia usiipate kama ambavyo wewe ulikuwa unafikiria utaipata kanisani. Kwa sababu uelewa wa labda wa watu ambao wanatakiwa kuwabeba vijana ni mchache sana. Yaani imani kwa vijana kwa watu wazima labda ni mchache sana. Yaani unaweza kukuta kijana labda mkuja kanisani anajua kanisani labda mimi na kipaji fulani na nitaibukia hapo kanisani na asiibukie pale kanisani. Lakini akatoka labda nje, utakuta kule nje unashangaa mtu mbona tulikupo naye hapa lakini leo mtu mkubwa sana. Kwa hiyo kiukweli ni mara chache sana ambao labda unakuta wana kuwathamini vijana.
Kijana.
Yeah, ni mara chache.
Hivi umezungumzia hapo kwamba inakuwa ni ngumu sana watu wazima walioko kanisani kumwamini kijana. Vipi, unafikiri tatizo ni wapi? Kwamba kijana, kwa nini kijana haaminiki?
Kijana cha kwanza, kijana haaminiki kwa maana ipi? Unaweza ukakuta kwa mfano kijana muonekano wake, mavazi yake, kunyoa kwake.
Okay.
Umeona labda hiyo nasemea kijana wa kiume mfano. Kwa hiyo unaweza kukuta labda kijana ana kipaji fulani. Mimi labda kama kiongozi nikaenda labda kwa mtu mzima nikamwambia, kijana wangu ana kipaji hiki na hiki. Cha kwanza atamwangalia jinsi alivyo. Umeona? Lakini mimi ninajua ndani ya yule kijana pamoja na vile jinsi alivyo ana kitu kikubwa sana ambacho anaweza akakifanya katika taifa, katika kanisa pia. Lakini mzazi au mtu ambaye ana nafasi, nikienda na mtu wa design atamchukulia jinsi muonekano wake alivyo.
Alivyo.
Umeona?
Okay.
Kwa hiyo cha kwanza muonekano unatufanya vijana sisi wenyewe yani tusipate vile vitu tunavyovitaka.
Pata, okay.
Umeona? Kwa hiyo tusiaminike kutokana tu na muonekano.
Tusiaminike. Je, vijana wana mchango kanisani au ndio hivyo hawaaminiki kabisa, kwa hata mchango hawana?
Mchango wa vijana kwa kanisa upo na tunapambana sana kwa hilo eneo kwamba ifike sehemu kijana yani yeye mwenyewe kwanza atambua na mchango gani. Yani unaweza ukakuta Ukajizibia kitu kwa kitu ambacho wewe pia unacho kwa kuogopa labda watu. Kwa mfano labda kuna kazi nyingi kanisani, yani usipangiwe. Umeona? Yani kwa mfano kaamua tu, leo naenda kanisani, naenda kufanya kitu fulani, naenda kusafisha kanisa, naenda kufanya hivi, ukashangaa katika kile unachokifanya ukatambulika. Kwa hiyo mchango kwa kanisa upo, lakini sisi wenyewe tunafanya iwe saa nyingine ni migumu kutokana na vile ambavyo tunashindwa kufanyaje, kuamua kufanya. Na pia pamoja na hivyo, nje ya kwamba kanisa labda lina, sisi wenyewe tunatakiwa tutambue vijana kama vijana, kutambua kwamba mimi na kitu fulani, nina uwezo huu na nina uwezo huu wa kufanya hivi, labda ikawa kwangu ni ngumu kutoka, hebu nifanye hivi ili nionekane.
Kani.
Ehe. Sasa tunashindwa wenyewe kufanyaje, kuamua kufanya.
Kuamua kwamba tufanye sasa.
Hiyo nao pia kwetu ni changamoto.
Okay. Hivi tukiangalia maendeleo, tuseme tuchukulie mfano maendeleo ya kanisani kwako. Unaamini kwamba vijana wamehusika kwenye maendeleo au ni vile?
Maendeleo kwa vijana, niseme kwa hapa nilipo, maendeleo kwa vijana yamehusika kwa sehemu chache sana, lakini pia tuseme kwa tulikotoka mpaka kufika hapa yamehusika kwa sehemu kubwa, kwa sababu unaweza kukuta kuna vitu tuna uwezo sisi wenyewe vijana tukaamua kufanya kwa kufanya, yani sisi wenyewe yani kwa kuamua kwamba okay, tunataka tuchangishane kitu fulani tufanye tutoke, uwezo huo tunao. Lakini kuna ile kwamba imani saa nyingine, yani kijana anaweza kawaza okay, labda tumeambiwa tuchange kitu fulani kwa eneo, je, kwani kanisa liweze kutusupport? Hicho chenyewe kimekuwa kitu kigumu pia. Lakini sasa imefika sehemu tumeamua kwamba okay, kwa sehemu kijana kama kijana amua, umepewa tangazo kwamba hakuna hiki tufanye, amua kufanya ili wewe mwenyewe ufike sehemu uone kwamba okay, nguvu yangu katika eneo hili imefanyaje, imetumika. Yeah.
Okay. Vijana tunaona wanapitia kwenye changamoto nyingi sana. Ikiwepo kiuchumi, ikiwepo kimahusiano. Hivi unafikiri changamoto gani kubwa ambayo inamsumbua kijana kati ya pesa na mahusiano?
Swali zuri sana. Changamoto ambayo inamsumbua sana kijana mahusiano yanasumbua, hiyo pia na uchumi pia.
Mahusiano. Okay.
Lakini nadhani wewe umeniuliza kubwa sana, si ndio?
Kwamba tuangalie kati ya pesa na mahusiano, ipi ambayo sasa inamsumbua sana kijana kukwamisha maendeleo yake?
Pesa. Pesa.
Pesa.
Ndio.
Hivi unafikiri ni kwa nini?
Cha kwanza kitu kinachotusumbua labda kijana sinani ni kuchagua vitu. Yani mtu kwa mfano labda alisoma kitu fulani, anasubiri mpaka hicho hicho. Yani ndo aje afanyaje atoki. Lakini kama tunafika sehemu unaamua kwamba okay, nimesoma sijafanikiwa kupata ajira, naamua kufanya kitu fulani, utatoka. Lakini kama inafika sehemu unasubiri kile kile, maendeleo tutachelewa kutoka vijana. Na ndio hicho kitu ambacho imekuwa ni changamoto sana eneo la uchumi, kwa sababu unaweza kukuta hata kwenye eneo labda mfano la michango, ukisema labda kuna michango vijana watoe, anawaza nina kipato gani?
Okay.
Umeona? Hiyo imekuwa nao ni shida, ni changamoto. Kwa hiyo tuamue, yani uamue kwamba okay, mimi nafanya kazi yoyote ambayo itaniingizia kipato na uwezo wa kupata hiki kipato, nikatoa sadaka, nikafanya nini. Sasa unaweza kukuta saa nyingine kijana unafika kanisani, sadaka labda ziko 3 4. Umeona? Akafanikiwa kutoa moja. Na nyewe moja labda amechange change, umeona, ikawa shida pia.
Change.
Kwa hiyo akagawagawa.
Kagawa gawa.
Kwa hiyo sasa kitu hicho nacho chenyewe ni kigumu. Kwa hiyo amua kufanya chochote unachoona kinakuingiza. Sio ufanye chochote ambacho ni kibaya. Chochote ambacho ni cha heshima, chochote ambacho kitakuingizia pesa. Una uwezo wa kuuza yani biashara yoyote ile. Imradi kitu kingine ambacho kinatufanya tushindwe kutoka ni swala la aibu. Yaani mtu anasema watanionaje?
Hapo kwenye aibu sasa hapo.
Yaani hiyo ndo tunachelewa. Swala la kusema watanionaje ni shida sana.
Nachelewa.
Yaani kwamba watanionaje, yaani mimi nilivyo hivi, nilivyo mkaka hivi, nilivyo dada hivi, nafanya biashara kama hii, natembeza karanga, natembeza ndizi, ni shida. Lakini mtu ukishajua kwamba hiki ni kitu kinaniingizia mimi fedha, nitafanya kilimo, nitafanya chochote, nitafanya ambacho naona hiki kinaniingizia. Kikubwa tusichague kazi.
Okay, mtazamaji, nakuuliza na wewe, kati ya pesa na mahusiano, kipi ni changamoto kwa kijana? Tupia comment hapo. Msanii gani pendwa kwako wa kiume?
Msanii wangu pendwa wa kiume ni Dr. Ipyana.
Dr. Ipyana. Wa kike?
Wa kike Bella Kombo.
Bella Kombo. Okay. Chagua wimbo mmoja kati ya hao wasanii wawili. Then uimbe.
Wimbo naopenda wa Shukrani.
Shukrani.
Ndio.
Okay, imba. Tunataka tuimbe, tuimbe.
Ulio yatenda kwangu ni mengi, shuhuda zako hazielezeki. Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru. Ulio yatenda kwangu ni mengi, shuhuda zako hazielezeki. Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru.
Umetisha. Umetisha, umetisha sana.
Asante.
Hivi kwa nini ni Ipyana? Unajua wasanii ni wengi, kwa nini ni Ipyana?
Okay. Kwa kweli Ipyana ninapenda nyimbo zake. Ni kweli nawapenda wengi na nyimbo nyingi nazopenda sana nyimbo za kuabudu, za worship hizi. Lakini Dr. Ipyana napenda tu tuseme napenda nyimbo zake. Kwa mfano kama huu wimbo una ujumbe ndani yake, una vitu ambavyo sio kwamba zingine hazina ujumbe, zina jumbe, lakini mimi nampenda kwa sababu ananigusa.
Okay.
Yeye ananigusa uimbaji wake, ninapenda jinsi anavyoimba.
Hii ni Gospel Package na mimi ni Baraka Danford, nyuma ya kamera yupo Emmanuel Katindasa. Hey, mimi wanapenda kumuita fundi, Emmanuel Fundi. E bana, mimi naachia kama hivi.